Ihsan, angalia wema. Ukitoka tunakwenda chini, ahsin ila alaqaribi, si baba na mama alafu ukasema nimemaliza, utakuwa bado hutendi haki. Ahsin ila alaqarib. Aqaribi ni watu gani? Watu wa karibu, watu wa karibu na baba, wa karibu na mama, ni khalati zako, mama wadogo na wakubwa, ni amamu, ami zako wakubwa na wadogo, khawali, wajomba, binamu, nani, ndugu zako pia mliotoka nao pia wafanyie wema kadiri uwezavyo. Bibirrihim, wafanyie wema, wafanyie wema. Wasilatihim, na waunge, usiwakati. Jaribu kuwaunga ndugu zako, hata kama kuna hoja kwamba wao wananikata, vipi mimi ni waunge? Katika hadithi muda hautoshi, Mtume anasema wa aina hao na wewe unawaunga, kaannama tasifu ilaihimu almalla, kama vile wewe una nini, unawamwagia jivu, jivu la moto. Unawaunga wanakukata, ni kama unawamwagia jivu la moto, yani unawamaliza thawabu zao unazichukua zote, wanabakia walivyo. Unawapiga vita, we unawaunga, na ni daraja ya juu. Warahmatihim, waonee huruma pia. Warahmatihim, waonee huruma. Waatfi ilaihim, na kuwa mpole kwa wao, hata kama watakuwa na jeuri. Kuna wengine mafedhuli, hata uliosoma anaweza sema huyu ni shehe kwenu nyinyi, si hatumtambui. Kwa nini siponitambua wewe? Kuna nini? Wamenitambua wenye akili zaidi kuliko wewe, wamenitambua wenye PhD, wewe una nini? Wala usibishane naye. Hilo liwe ni majibu ya moyoni, sio kwa tena waanze kusema a. Wa fi'lu ma yanbaghi an yuf'ala bihim au an taf'ala mahum wa tarki ma yusiu ilayhim. Wa fi'li, nafanya kile ambacho kizuri unaweza kufanya na wao, shirikiana na wao, na yale ambayo yanawakera jitahidi usiwakere, acha usiwakere. Madhali si katika dini, halimo katika dini, ni mambo ya kawaida, acha miamalat nani, acha kama unaona utawakera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Mahallu shahid, wa bidhil qurba, muabudieni Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote, na wafanyieni wazazi wenu wema. Wa bidhil qurba, na wale wa karibu na wazazi wenu wafanyieni wema, msiwafanyie khiana, usiwakati, usiwape na kuwasimbulia. Jaribu kuwa mvumilivu, ndiyo Uislamu. Na ihsani hii ni daraja ya juu, huwezi kuipata hivi hivi bila wewe kupimwa.